Keti. Keti. Aro kababu, nakupa masaa 37 ukapokee mtoto wako katika jina la Yesu. Unaitwa nani?
Meklina.
Meklina.
Ndio.
Ni nani yako?
Mke wangu.
2025, 2024, 2023. 25, 24, 23. 2023 mwezi wa 7. Naona 2023 mwezi wa 7 kuna jambo zito lilimtokea huyu. Naona kama miaka mitatu hivi imepita anateseka.
Sawa kabisa.
Miaka mitatu.
Sawa kabisa.
Mlipima kansa?
Kote humo tumepita humo, lakini sijapata jibu mpaka hivi sasa.
Hujapata jibu? Bado anaingia period, anatoka damu tu.
Yaani sana.
Ndio shida yake.
Sana.
Ninaona ni sasa hiyo sio kansa kama inavyojulikana. Hana kansa ya damu huyo.
Ndio baba. Ana nini baba?
Wewe subiri, umekuja hapa, acha ni mskani kwanza. Sema amina.
Amina.
Nani anahitaji ni mskani kwanza hapa? Anayeamini madhabahu angechapa makofi na vigelegele. Yaani mpaka tambua kwamba nikaona 2023 mwezi wa 7, tambua. Yaani ukiona hivyo ujue tatizo limeshakwisha. Mimi ninaangalia chanzo. Naangalia chanzo kilichotesa maisha yako, na Mungu wangu anapiga iko chanzo, unakwenda kuwa huru. Sema amina. Nimemwacha na mzee kaa. Na mskani hapo. Iko kitu alichokalia ni moto. Na naona mpaka mwaka aliyezaliwa nitakwambia amezaliwa mwaka gani. Nyosha mkono wake juu. Mume wake njoo hapa. Nahitaji nikuulize swali moja. Umezunguka naye sehemu nyingi?
Nimezunguka naye sehemu nyingi sana.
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 Sana sana.
Umekata tamaa au bado?
Bado sijakata tamaa.
Ndio maana uko hapa.
Ndio maana nipo hapa kwa sababu kuna rafiki yangu mmoja, mimi nakaa Mbagala, Charambe. Rafiki yangu huyo anakaa hapa Mwakanga Kisumu hapa.
Mwakanga hapo.
Akaniambia bwana, naona rafiki yangu unapata tabu sana kuhusu shemeji yangu. Panda gari, shuka Gongo la Mboto.
Yes.
Ukifika Gongo la Mboto pale, ukifika Mwakanga, shuka. Ukisha kushuka pale kuna daladala zinaenda Majoi. Ukifika Majoi, ukishuka uliza katika madhabahu ya Gabi. Gabi. Sawa. Kweli nadhani Nabii.
Nabii.
Nabii. Kweli nadhani Kama baba alinipa nguvu kweli, nilipofika hapo, niliposhuka kuulizia, akaambia tembea kidogo hapo utakuta makaburi. Ukifika makaburi kunja kulia yako. Ukifika kulia yako nenda baba la vumbi juu, utakuta tu kama leo Jumapili alama alama ya midundo ndio hapo hapo.
Utasikia midundo.
Midundo.
Utasikia vishindo.
Utasikia vishindo.
Utavisikia vishindo. Na vishindo vinatakiwa visikike kwa mke wako. Unaondoka naye hapa akiwa mzima katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Pe Yesu makofi na vigelegele ya shangwe. Bahati nzuri bwana wewe akikwambia, yani ile sura hapa anakuambia kwa nabii shujaa. Hapo tu makaburini kwa juu. Hatunaga PA, sema amina. Hatunaga matangazo sisi. Alafu nitawaambia kuna siri. Baada ya hapa nitawaambia. Sema amen. Sema amina. Pe Yesu makofi na vigeregere. Una imani utapona?
Na imani nitapona.
Una imani utapona? Kuna mama nilimwagiza maziwa, ni nani? Umekuja nayo? Nisaidie maziwa yako nimponyee huyu mama. Pe Yesu makofi na vigeregere ya shangwe. Alikuja jana nikamwambia alete maziwa. Huyu mama tatizo linamsumbua, sasa ninamponya huyu na huyu naye anapona katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Pe Yesu makofi na vigelegele ya shangwe. Watumishi, leteni chombo kidogo hapo. Kimbia. Lete. Nilikuagiza maziwa jana. Sasa Mungu anakuponya wewe. Haya maziwa uliyokuja nayo. Yaani mimi nawaponya kwa vitu mlivyobeba wenyewe. Amchelee kusema saa zangu zina nini. Yaani vitu mlivyobeba na mnatoka hapa ukiwa mzima. Na uliyekuja una tatizo nataka ukitoka hapa ukiwa mzima. Mpe Yesu makofi na vigelegele ya shangwe. Watumishi hapa wana vyombo vingapi? Mbona hakuwepo walezi sana nyinyi? Kina Tobias, hamuelewi? Kina nini? Hamuelewi, hamna vyombo. Bwana Yesu apewe sifa. Chochote kinachotamkiwa madhabahuni kinakuponya. Sema amen. Chochote nikikwambia neno linakuponya zaidi ya unavyofikiria. Zaidi ya unavyofikiria. Zaidi ya unavyofikiria. Shika tumbo lako tu mama. Shika tumbo lako. Shika tumbo lako. Funga hiyo. Nenda mwanangu, nenda. Kanisa, nyosha mkono wako juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nimeyakamata maziwa katika madhabahu yako, ninayabatilisha yasiwe maziwa ya kawaida, yakawe na nguvu ya uponyaji. Kila pepo aliyesimama kati ya huyu mama kuleta maradhi yakapate kumwachilia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mzee, mamako mzazi yuko wapi? Mamako anakaa wapi?
Mamangu nakaa naye Mbagala hapo.
Unakaa naye Mbagala? Kanisa, cheka kidogo kwanza. Cheka kidogo kwanza. Yaani leo sielewi. Leo ninaangalia tatizo liko ndani. Haleluya. Naomba hapa mzee. Mzee.
Naam.
Mamako anampenda mkeo? Ongea ukweli.
Siwezi kuelewa, lakini naona ile kuna mahusiano fulani, yani akija ananiambia bwana kuhusu bwana mkwe wangu mimi alivyonifanyia mume wangu 1 2 3 4 5. Sasa na mimi siwezi kumwezesha moja kwa moja, bwana wewe ninakupenda ni mimi tu kama ni mimi. Kwa hiyo angalia maisha yangu mimi nakwambia nini? Kwa hiyo mimi nisikize mimi. Kama mama hakupendi, yule ndo atakuwa mamangu mimi, najua mimi udhaifu wa mama yangu. Wewe tuende mimi na maisha yangu tuangalie. Mimi nahangaika kwa sababu ya wewe.
Wewe unahangaika kwa sababu ya mkeo.
Ya mke wangu.
Sasa mimi kabla sijamponya mkeo nataka nikwambie ukweli.
Niambie bro.
Shida ipo kwa mama yako mzazi.
Niambie kweli. Nifungulie nabii.
Mama yako mzazi ndio tatizo.
Nifungulie nabii.
Kuteseka kwa huyu kupo ndani ya mama yako.
Niponeshe nabii. Nimefilisika mali zangu nyingi, biashara mpaka sasa hivi yani hata sielewi katika maisha yangu yani.
Uelewi chochote.
Sielewi, naishi kwa kulubaluba tu. Hali yenyewe si unaiona ukiangalia hii. Haikuwa hivi.
Alikuwa sio hivyo.
Alikuwa sio hivi.
Ni mnene.
Mnene, Mwili.
Ni mwili. Unapoteza kila kitu.
Napoteza mpaka mama mwenyewe anasema mwanangu, katika wanangu watano wewe umechagua. Kumbe labda yeye ana mawazo yake yani.
Kakwambia unachagua, mmezaliwa watano.
Watano.
Alafu kasema katika watoto wake wewe umechagua.
Nimechagua.
Alafu yani jamaa alikuwa juu kama kachagua kitu mafuta. Yani kachagua kitu mafuta ili wamtengeneze, na mimi namtengeneza yeye katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Haiwezi, anamsifia umechagua. Unaolewa umenenepa, kwa makini na wakwe zako. Bora ukanenepee huko huko. Kwanza kunenepea, umeolewa, una muonekano. Mmezaliwa wote wanaume?
Wawili wanawake.
Wawili wanawake. Wanaume mpo watano.
Watatu.
Wanaume mpo watatu. Wanawake wawili.
Wawili.
Kwa hiyo jumla mmezaliwa watano.
Watano.
Katika waliozaliwa watano, yani wewe ndio umechagua.
Mimi ndio nimechagua. Macho mimi ndio umeona.
Na ameona kweli. Macho yameona kweli na mama naye jicho lake limeona kweli.
Kwa hiyo nimeona lakini nateseka.
Ulikuwa unasambaza miogo, unachukua shamba?
Naam.
Ulikuwa unauza miogo?
Mimi nilikuwa mfanya biashara, maana najenga jenga. Mara nikiacha kama hivyo kweli, mke wangu naenda kumchukulia miogo shamba, nafanya biashara za nyumbani. Hadi maisha yawe yanaenda. Ndio maana alistawi.
Ndio maana alistawi. Haya ni maisha. Naomba niongee, wamama wengine mko hapa, mnaharibu ndoa za watoto wenu, wengine ni wabibi, mnaharibu ndoa za wajukuu zenu, wengine ni wamama, mnaharibu ndoa za mabinti zenu. Sasa huyu mama yake ni mzee, namuona ni mzee, alafu ni mnene. Mamako ni mnene?
Na mwili.
Mweusi.
Mweusi.
Sasa nisikilize kitu kimoja.
Nakusikiliza nabii.
Alichokifanya mama yako.
Ndio.
Mimi mama yako simuangamizi kwa sababu huyu yuko hai.
Ndio. Ndio.
Si unanielewa?
Nakuelewa.
Lakini nahitaji nimfundishe maisha.
Na mimi nitashukuru mfundishe maisha. Pamoja mamangu, lakini nishachoka na hali hiyo.
Ni mama yako lakini ushachoka.
Nishachoka.
Adui yako sitomwangamiza, nataka nimfundishe maisha katika jina la Yesu. Kuna wakati mwingine aliyefunga maisha yako anatakiwa apigwe adabu, ajifunze. Kujifunza. Na kama unanisikia una tabia hiyo, acha. Itakuwa mjukuu wako au mwanao atakuja kuniomba mimi nimsaidie. Nikikukuta wewe ndio umeharibu, mimi nakufinya. Sikuangalii. Yaani ukiwa ni mharibifu nakufinya. Hasekani. Yaani wanatafuta tu, damu zinamwagika tu. Damu zinamwagika tu. We, yani kazi yake ni kwenda kuangalia tu vipimo. Madaktari kwa mfano, njoo kimbia nikuulize swali moja. Kimbia nikuulize swali moja. Neema njoo hapa, Rema kimbia. Niwaulize swali moja nyinyi. Mtu mkimuingiza, mkimweka drip ilikiingia lote lisinatakiwa lihesabike kwamba asilimia kadhaa zimeingia mwilini.
Ndio. Ndio baba. Ndio.
Kwa mfano mkimuingiza mtu drip afu drip inaisha alafu ndani ya mwili wake damu haipo, inakuwaje?
Hapo kwanza kabla ya kumuingiza, ukishamuingiza hiyo drip kwanza unatakiwa ucheki damu.
Maana kuna drip nyingine ya damu, nyingine ya maji. Drip ya damu unavyomuingiza, labda kwa mfano damu yake ipo chini ya 6. Tunasema huyu ana upungufu wa damu. Anatakiwa aongezewe damu. Sasa unapomuongeza damu, kwa mfano damu tunaongeza kwa unit, unapoongeza unit 2 unatakiwa upime at least hiyo imeongezeka angalau hata unit 2 au 1. Kwa hiyo kama umeongeza damu unit 2, alafu ukampima tena mgonjwa bado yuko chini ya ile ile 6 au ndio imezidi kushuka, unaona kabisa hapo sio sawa.
Hapo
ila huwezi kumwambia mgonjwa, utamkatisha tamaa.
Unampa Wana roho ya matumaini.
utamuongezea tena nyingine.
Anakuambia unakaribia kupona. Kumbe hali ishakata lingi kabisa hapo. Shindwa kumpa dawa ya kutumia, hawaoni tatizo, lakini imetengenezwa kansa ndani ya damu. Yaani damu inakauka, anaishiwa hivyo, anaishiwa hivyo, ananyong'onyea na wanapima hawaoni tatizo. Sasa mimi mzee, nini nikakani wanangu? Mimi kazi yangu ni moja. Na tena leo umenikuta Jumapili. Nyinyi sijui. Baba, ninafuta alama za gizani. Kila kansa ya damu iliyotumwa juu ya huyu mama kupitia maziwa haya akapate kufunguliwa, akapate kuwa huru katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo. Nafuta. Nafuta. Kunywa mafuta. Kunywa maziwa haya. Kunywa. Pass! Sema fire! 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 Ita fire, ita fire, ita fire, ita fire. Piga fire. Yanahitaji hapa ipigwe fire. Piga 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 fire, piga fire, piga fire. Piga fire, piga fire. Naona tumboni kwake, naona shida. Naona shida, omba. Piga fire. Binua tumbo lake, naomba tumbo lake. Katika jina la Yesu. Ita fire. Ita fire. Ita fire. Ita fire. Tasa chia. Tasa chia. Potea. Potea. Roho ya kansa. Pepo ya kansa. Pepo la kansa lililotumwa ndani yake. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Jesus. Lete Pepsi. Kimbia Pepsi. Kimbia Pepsi wewe. Jesus. Baba, kwa mamlaka jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Toka ndani yake. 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 Toka. Uliyetuma ndani yake toka. Uliyetuma ndani yake ondoka. Uliyetuma ndani yake ondoka. Uliyetuma ndani yake ondoka. Pepo la kansa achia. Pepo la kansa damu achia. Kwa mamlaka jina la Yesu. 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 Potea. Toka. Kwa mamlaka jina la Yesu. Kwa mamlaka jina la Yesu. Naamuru kwa mamlaka jina la Yesu. Baba shuka. Yesu shuka. Yesu shuka. Yesu shuka. Badilisha historia yake. Badilisha uzima wake. Badilisha afya yake. Badilisha. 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 Baba. Ha, ha, ha. Potea. Jesus. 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 Jesus.
Jesus. Jesus. Jesus. Kanisa, nyosha mkono wako juu. Nyosha mkono wako juu. Nyosha mkono wako juu. Sema Bwana Yesu, tunakuomba msaada wako. Bwana Yesu, huyu mama ukamponye akawe mzima kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho ya magonjwa, roho ya magonjwa, roho ya magonjwa ikapate kumwachia, ikapate kumwachia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema fire! Mungu, tazame mama huyu, nahitaji uzima wako, nahitaji uzima wako. Na kuamuru katika jina la Yesu, simama juu. Katika jina la Yesu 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 simama juu. Usiogope mwanangu, simama juu. Simama juu. Panda madhabahuni. Tembea madhabahuni. Tatu, usiogope, wewe sio mgonjwa tena. Lishike tumbo lako vizuri. Binya palipokuwa panauma kote, binya. Kandamiza kwa nguvu. Huku ukitembea madhabahuni, tembea. Binya. Usiogope, binya. Kandamiza tumbo lako. Tazama mahali pote palipokuwa panauma. Hapa chini ya kitovu, angalia. Angalia pote palipokuwa panauma. Angalia mwili wako. Tembea, wewe tembea. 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 Tembea, zunguka. Tembea. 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 Tembea, usiogope. Achilia, achia mikono yako. Aya, tembea. Tembea, kazana. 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 Jitahidi, kimbia, kimbia. Usiogope, kimbia taratibu, kimbia. Usiogope, kimbia, zunguka. Zunguka, nenda, zunguka, zunguka. Kimbia, kimbia. Kimbia humu madhabahuni, kimbia. Usiogope, kimbia. Usiogope, kimbia. Nenda mpaka kule unarudi, nenda huko unaenda, zunguka mwisho, kimbia. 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 Kimbia tena, usiogope, kimbia. Shamba kwa Yesu ziko wapi? Kimbia. Usiogope wewe, kimbia. Kimbia, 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 kimbia. Kimbia, kimbia, kimbia. Kimbia, kimbia. Gabu, badilisha hata nyimbo, yani hata nyimbo za sifa zipo. Kimbia, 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 kimbia. Zunguka madhabahuni, kimbia, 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 kimbia. Kimbia, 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 kimbia. Kimbia, usiogope wewe, kimbia, zunguka madhabahuni. Kimbia. Huko kimbia miaka mingi. Mungu anakuambia ukimbie. Kimbia, zunguka madhabahuni. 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 Zunguka madhabahuni tena. Zunguka madhabahuni. Kimbia, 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 kimbia. Kimbia wewe, kimbia. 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 Chapa makofi na vigelegele kwa Yesu. Kimbia tena. Una kiu. Una kiu. Leta maji niombe. Leta maji, amekauka. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, na yabariki maji haya. Kunywa, kunywa, usiogope. Kunywa, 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 kunywa. Chapa makofi na vigelegele kwa Yesu. Kimbia tena. Kimbia, kimbia, kimbia tena mwanangu. Kimbia.
Kimbia, kimbia, kimbia. Chapa makofi na vigelegele kwa Yesu. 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 Oh! Njoo hapa. Njoo hapa. Amen. Mwili wako unausikiaje?
Najisikia vizuri.
Eh?
Najisikia vizuri.
Unajisikiaje mwili wako?
Najisikia vizuri tofauti na mwanzo.
Tofauti na mwanzo. Tumbo lililokuwa linakata
saizi hamna.
Eh? Jikague vizuri.
Hamna, hata nikifinya hivi hamna.
Hata ukibonyeza yume. Mpe Yesu makofi na vigelegele ya shangwe. Cheza kwa Yesu. Hey! Amepindua ajenda. Aha! Baba, njoo muangalie mke wako, mkague. Simama muangalie mkeo. Ehe. Ehe. Woohoo! Agenda. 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 Oh! Chapa makofi na vigelegele. Aliyetenda ni Yesu pekee. Yes. Yes. Waliosema utopona, unakwenda kupona. Hey! Woo! Makofi na vigelegele, mikono juu na Failo. Ndio. Yes. Oh. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Baba, mkague mkeo, mkague mkeo, yaani mkague mkeo. Mkague vizuri mkeo. Mwangalie ni yeye. Amchelewe kuja kusema nimewabadilishia. Badilisha, ni yeye sio yeye.
Ndio yeye.
Ndio yeye. Mpe Yesu makofi na vigelegele ya shangwe. Yoyote aliyetuma maradhi ndani yako, Bwana anayarudisha yalipotoka. Sasa kabla mkeo hajaondoka, chukua simu yako, nenda kapige simu nyumbani kwenu. Nenda kapige simu. Nenda kapige simu. Eh. Kaitia kwenye maji jana. Pastor Gabu yuko wapi? Leta simu yako. Piga namba nyumbani upate taarifa. Yaani amepona hapa, jibu limepatikana katika jina la Yesu Kristo hai. Hey! Pastor Gabu na baba akishapiga nendeni kule. Hey! Jemedali wangu. Nenda nikapige. Nenda na pastor. Nenda kaongee naye kabla mkeo hajatoka madhabahuni. Nenda. Naomba mniletee jibu imekuwaje nyumbani. Hey, oh! Hey, Yesu wangu. Oh! Hey! Hey!
Mpe Yesu makofi na vigelegele. Amen. Hallelujah. Mimi ninachokitaka majibu yapatikane papo. Hapatikaniki. Hapatikaniki. Hapatikaniki.
Hapatikaniki.
Hapatikaniki.
Kwa sababu anasema simu uliyopiga sasa hivi haipatikaniki.
Kwa sasa haipatikaniki. Nenda kapige tena. Lete simu. Nyosha, inyosha juu huko. Inyosha huko huko juu. Hiyo simu ikapatikana katika jina la Yesu. Hatutondoki hapa mpaka tupate jibu. Naifungua katika jina la Yesu. Nenda kaongee naye sasa. Usichanganyikiwe. Unataka subiri nikuulize swali moja. Mkeo awe mzima au mamako awe mzima?
Mke wangu awe mzima.
Basi nenda kapokee taarifa. Nenda kule. Nenda kule. We nenda kule. Simu nishaifungua. Sitaki uzembe mimi. Sitaki uzembe. Yoyote aliyekuharibia maisha yako astahili kuishi katika jina la Yesu. Lazima Bwana adili na adui yako. Lazima Bwana aseme na watesi wako. Mpe Yesu makofi na vigalagala. Mambo ya kuleta ujinga yapo hapa. Zile injili ya kusema ombeni adui zenu, mimi sinaga. Nimwombee adui yangu, baada hapo amalize watoto wangu. Sema amina. Amalize wewe, amalize watoto, akitoka watoto wa mia wajukuu. Sema amina. Sema amen. Usije ukajua yule bibi kamalizia hapa. Akitoka hapa anadili na watoto wake. Kama watoto wake atamkabidhi madude dude mtoto wa huyu. Kwamba yeye asipomaliza mtoto wake atammaliza. Kwa hiyo unasubiria nani amalizike? Lazima kionekane katika jina la Yesu. Na wewe unaosharadia mkwe wa mwenzio apigwe radi, na wewe ni mkwe wa mtu. Sasa ole wako mdomo mdomo. Sema amina. Pe Yesu makofi na vigelegele. Kuna nini?
Halo, halo.
Halo.
Halo kaka. Kaka.
Nao.
Uko wapi kaka?
Mimi nipo Majoi huku.
Uko wapi?
Majoi.
Bwana njoo huku, mama anaumwa sana, amezidiwa vibaya mno, tumpeleke hospitali kaka, njoo.
Haya, subiri kidogo.
Njoo sasa hivi kaka, mama anaumwa sana kaka.
Haya, nakuja, nakuja.
Njoo kaka yangu jamani.
Haya, nakuja sasa hivi.
Njoo kakaangu.
Wewe nyamaza sasa, ya nini mimi nakuja?
Kisasi cha Bwana kiko juu ya adui zako. Hujaelewa kisasi cha Bwana kiko.